Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ameitaka Mamlaka ya Hali ya Hewa ihakikishe inakusanya mapato kwenye maeneo yote yaliyoainishwa na sheria na yanazitumia huduma za hali ya hewa kibiashara. Kauli hiyo ameitoa leo Aprili 21 mwaka 2022 jijini Dodoma wakati akifungua kikao cha Baraza la Wafanyakazi wa mamlaka hiyo.
Naomba ieleweke kuwa pamoja na serikali kuwezesha mamlaka kuimarisha mfumo wa ngazi, bado kutakuwa na uhitaji wa fedha za kuendesha mifumo hiyo. Hivyo itumike vyema kanuni iliyohusiana na mapato ili mkusanye mapato ya kutosha kwa ajili ya uendeshaji wa taasisi. Najua binadamu yote hapendi kulipa. Kila binadamu ukimwambia alipe kodi kidogo, ni wachache sana ambayo anajua yeye analipa kodi ili apate huduma iliyokuwa nzuri. Kwa hivyo naomba viongozi, nendeni kule mkawafuate, nendeni mle mkawaelimishe, wajue wajibu wao kwamba wanapata huduma hii lazima walipe. Na hapa huduma, sekta ya ujenzi, sekta za bandari na sekta mbalimbali, TCA na wengine wote lazima wajue kwamba wana responsibility ama wana dhamana ya kulipa. Kwa hivyo naomba ili mlisimamie sana. Pia nimefurahi kusikia kwamba mpo katika hatua mbalimbali za majadiliano ya kubaliana na tozo mpya kwa sekta nyingine. Mmetoa mfano kwa sekta au sekta ya ujenzi na sekta nyingine ambazo hawajaanza kuchangia na kwamba majadiliano yaendelee vizuri. Nendeni mkawafahamishe. Binadamu hawa wanataka kueleweshwa kila mara. Mweleze mfano, yani faida, hasara na kwa nini wanatakiwa walipe ili wapate huduma iliyokuwa ina viwango vizuri zaidi. Kwa vile mkienda, naamini mkifanya hivyo tutafanikiwa na tutaweza kukusanya. Kwa vile DG usichoke, nenda. Mwenyekiti sio kazi yake, lakini DG usichoke. Management team iliyoko hapo msichoke, nendeni. Tunawategemea sana. Mkifanya kwa mazoea hawatolipa, sababu kila mtu anatafuta nafasi asilipe, asifanye wajibu wake. Napongeza sana katika jitihada hizi. Hata hivyo, kuna jambo ambalo nadhani ni vizuri mkalifahamu na kulifanyia kazi. Majadiliano yenu yajikite kuwaelimisha wadau kutekeleza sheria. Hiyo ni muhimu kwamba mnaenda mnawaelimisha, mtawaelimisha, akili zao zitafunguka, uwezo wao utafunguka kufahamu, then na wao watafanya wajibu wao kama sheria inavyotaka. Kuchangia huduma ni suala la kisheria, hivyo kila mdau hana budi kutekeleza. Hakikisheni mnakusanya mapato kwa maeneo yote yaliyoainishwa na sheria ambayo yanatumia huduma za hali ya hewa kibiashara. Wizara yangu ipo tayari kuwasaidia endapo kutatokea changamoto yoyote katika utekelezaji wa jukumu hili la ukusanyaji mapato. Kama mnatuhitaji sisi wizarani, we are ready. Tuko tayari kuwasaidia, lakini kwanza nyinyi wenyewe muende. Nendeni na nyinyi mkagonge, msitegemee tu kwamba waziri nifanye. Nataka na wewe umewajibika kiasi gani. Everybody kwenye society hii achukue dhamana yake. Mkifanya hivyo, mkikwama, sisi tutakwenda. Ndugu mwenyekiti wa bodi na wajumbe wa baraza, nimejulishwa kwamba ajenda kubwa katika baraza hii au hili ni kujadili bajeti ya mamlaka 22/23. Na wasihi muweke vyema vipaumbele vitakavyowezesha kuboresha huduma zenu. Aidha, bajeti iainishe njia za ukusanyaji wa mapato ili kuwezesha taasisi kujiendesha kwa ufanisi zaidi. Natambua serikali ni mdau mkubwa katika huduma zinazotolewa kwa jamii, yani public good. Wakati serikali inatekeleza jukumu hilo, wadau wanaotoa huduma ya kibiashara nao pia watekeleze wajibu wao wa kuchangia huduma. Sisi kama serikali tuna dhamana na tutafanya hiyo wajibu, lakini na hawa wengine wanaopata huduma hii kwa mfumo wa kibiashara ambao wanazitumia kwa mambo ya biashara, na hao waweze kulipa. Hii itawezesha kuboresha huduma zote zinazotolewa kwa jamii na kwa sekta ya kiuchumi na kibiashara zitaboreshwa. Hivyo baraza hili liweke mkakati wa maksudi wa kukusanya mapato. Mnaona neno mapato, mapato, mapato linarejea kila mara, sababu msipokusanya then itakuwa problem. Na naamini kama tutakusanya vizuri, tutaelimisha watu vizuri, nje kuna potential kubwa. Lakini sometimes tunakuwa kidogo wavivu tu, lakini naamini TMA sio wavivu nyinyi na mtakwenda kukusanya.
Kuhusu changamoto ya maslahi, kama nilivyosema, wizara yangu kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais Utumishi inashughulikia suala hili na ninawaahidi taratibu zikikamilika, maslahi ya watumishi ikiwemo mishahara itaboreshwa. Na mimi kama nilivyoahidi nitakutana na Mheshimiwa Waziri na tutajadili hili, naamini tutafikia pazuri kwa maslahi ya TMA. Naona dada anapiga makofi kila mara kwenye kutaja mshiko. Maisha ni mshiko tu, kwa vile tutafika tunaamini. Ndugu mwenyekiti wa bodi na wajumbe.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Baraza la Wafanyakazi wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA Dr. Agnes Kijazi, ambaye ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo, amesema kuwa lengo la baraza hilo ni kupitia bajeti ya mamlaka ya mwaka 2022-2023 na kufanya tathmini ya utendaji wa mamlaka.
Baraza hili linakutanisha pamoja wajumbe na kujadili masuala muhimu ya utekelezaji wa majukumu ya mamlaka na tathmini ya utekelezaji wa bajeti. Mheshimiwa Waziri, wafanyakazi wa TMA wameendelea kufanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha jukumu tulilokabidhiwa na serikali la kutoa, kuratibu na kudhibiti huduma za hali ya hewa hapa nchini linatekelezwa kwa ufanisi. Kwa mujibu wa sheria ya Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania na kanuni za uchangiaji gharama za utoaji wa huduma mahususi za hali ya hewa zinazotumika kibiashara, mamlaka imepewa nguvu ya kukusanya mapato kutoka katika sekta mbalimbali ikijumuisha usafiri wa anga, maji, mafuta na gesi, viwanda, utalii, ujenzi, madini, usafiri wa ardhini, mazingira na nishati. Kwa sasa mamlaka imeanza kukusanya mapato kutoka sekta ya usafiri wa anga, sekta ya usafiri wa kwenye maji na sekta ya madini. Changamoto kubwa katika ukusanyaji wa mapato ni uelewa mdogo wa watumiaji wa huduma za hali ya hewa kuhusu kanuni ya kuchangia huduma. Wengi wanapenda kuzitumia huduma kibiashara, lakini hawapendi kuchangia. Hata hivyo, mamlaka inaendelea kutoa elimu ili watekeleze takwa hilo la kisheria, na hasa ukizingatia kwamba huduma hizo wanazitumia kibiashara. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba uniruhusu nikujulishe baadhi ya mafanikio tuliyoyapata katika kipindi cha baraza lililopita na baraza hili. Kwanza, ufanisi wa utekelezaji wa majukumu ya mamlaka umeongezeka kutokana na utekelezaji wa sheria ya Mamlaka ya Hali ya Hewa na kanuni zake. Mamlaka imehakikisha viwango na taratibu za kimataifa za utoaji wa huduma za hali ya hewa pamoja na usimikaji wa vifaa na mitambo vinazingatiwa. Kwa mujibu wa sheria, mamlaka inafanya udhibiti wa shughuli kuu tatu: uangazi wa hali ya hewa kwa maana ya meteorological observation, utabiri wa hali ya hewa yani weather and climate forecasting, na kubadilisha mwenendo wa hali ya hewa kwa maana ya weather modification. Fanikio la pili, Mheshimiwa Waziri, ni kuendelea kumiliki cheti cha utoaji huduma bora za hali ya hewa katika sekta ya usafiri wa anga ISO 9001 2025, ambapo katika ukaguzi wa kimataifa uliofanyika mwaka jana 2021 mwezi Disemba, mamlaka ilifanya vizuri katika ukaguzi huo na hakuwa na hoja ya ukaguzi kwa maana ya non-conformity. Mheshimiwa Waziri, tangu tumeanza kukaguliwa kimataifa tangu 2011, kila wakati ilikuwa inaonekana kwamba tuna eneo ambalo tunatakiwa tuboreshe kwa sababu imeonekana kwamba kuna mapungufu. Lakini kwa mara ya kwanza mwaka jana, mkaguzi ambaye alitukagua kampuni kutoka Canada walifurahi sana kukuta kwamba shughuli zetu zilikuwa bora na hakukuwa na mahali popote ambapo tunaambiwa tuboreshe. Fanikio la tatu, Mheshimiwa Waziri, ni kuendelea na taratibu za ununuzi wa rada 4 za hali ya hewa Zitakazofungwa katika mikoa ya Mbeya, Kigoma, Dodoma na Kilimanjaro. Malipo ya awali yameshafanyika na rada hizo zinaendelea kutengenezwa huko Marekani. Rada hizo zinatarajiwa kufungwa kati ya mwezi Julai 2022 na Juni 2023. Na maana kwamba kabla ya kufikia mwezi Juni 2023 tunatarajia kuwa na mtandao wa rada zote saba za hali ya hewa ambazo zinahitajika hapa nchini. Ukamilishaji wa mtandao wa rada za hali ya hewa tunatarajia kwamba utaboresha utoaji wa huduma kwa umma na kwa sekta binafsi na pia kuboresha na kupunguza madhara yanayotokana na hali mbaya ya hewa na hivyo kuchangia katika kukuza uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Waziri, nichukue nafasi hii kuishukuru serikali kwa kuendelea kuiwezesha Mamlaka ya Hali ya Hewa hasa katika vifaa vya hali ya hewa ikiwa ni pamoja na mtandao huu wa rada za hali ya hewa ambao umeleta mabadiliko makubwa katika huduma za hali ya hewa hapa nchini.